Habari za wakati huu, na bila shaka unaendelea vyema kabisa, au sio? Na kwa mara nyingine tena niko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha ama kukupitisha kwenye taarifa ambazo zinahusu UTT Amis pamoja na kazi ambayo wanaifanya ikiwa ni kusimamia uwekezaji ambao wewe unaofanya ama unatarajia kufanya, au sio? Kwa wewe ambaye unaangalia hii video kwa mara ya kwanza na haujaona session nyingine zote ambazo zimeshatangulia, usiwe na wasiwasi. Kwenye eneo la maelezo chini ya hii video kwenye kurasa ya YouTube nitaweka linki ambayo itakuonesha playlist za episode zote ambazo zimeshatangulia. Actually hii ni episode inapaswa kuwa episode ya 5 na episode 4 ambazo zimeshatangulia nitaziweka kwenye hiyo linki. Ukiklik hiyo linki itakupeleka moja kwa moja YouTube, utakutana na episode kuanzia ya kwanza mpaka ya 4. Na ambacho nimekuwa nikifanya hakina maajabu, au sio? Ambacho nimekuwa nikifanya, nimekuwa nikikupitisha kwenye taarifa ambazo wao UTT wameziandika kwenye website yao wenyewe, nikiamini kwamba ni vyema tukapitia wote kwanza kwenye taarifa ambayo wao wametupatia, wao wameona ya muhimu sisi tukafahamu. Alafu baada ya hapo sasa, hatua ya pili itakuwa ni kuanza kuwatafuta hao waandaaji wa hizo taarifa ama wasimamiaji wa huo uwekezaji wa pamoja, na tuweze kuuliza maswali na kupata taarifa za ziada kutoka kwao, au sio? Kwa kifupi iko hivyo, na kama bado huja subscribe, hakikisha una subscribe sasa hivi. Hakikisha una subscribe ili pia uendelee kufuatilia session ambazo zinafuata. Na kitu kimoja ambacho nikusisitizia ni kwamba sitegemei kuwatafuta na tuanze kujipanga sijui cha kuongea na vitu kama hivyo, hapana. Natarajia kuwaomba kufanya nao live session ambapo wewe ambaye utakuwa kama ukiwa unafuatilia kwenye real time, basi uwe na uwezo pia wa kuuliza maswali moja kwa moja kupitia kwenye zile live chat, au sio? Lakini pia kuweza kusikia majibu ya moja kwa moja kutoka kwa wahusika, na bila shaka watanikubalia kuweza ku participate kwenye hii session, kwa sababu ninachofanya mimi ni kuweza kushiriki kwenye kuwahabarisha umma kuhusu mambo ya uwekezaji. Na nimeshasema kwenye, nadhani sijui kwenye episode ya kwanza au yoyote ya pili au ya tatu, kwamba katika yale mambo ya msingi ambayo binadamu anatakiwa awe nayo, uwekezaji ni jambo la kwanza, kwa sababu kubwa mbili. Cha kwanza, uwekezaji ni sehemu yako ya kukua kipindi cha dharura, hasa za kifedha. Lakini pia uwekezaji wako ni ulinzi wako, hasa umri unapokuwa umesonga mbele, au sio, imefika mahala huna tena nguvu za kuproduce, basi mara nyingi uwekezaji wako inakuwa ndo kama godoro lako ambalo unapumzikia kipindi hicho umri uko umesha. Kwa uwekezaji ni moja kati ya vitu vya msingi sana ambavyo kila Mtanzania anatakiwa afahamu na azingatie, au sina ikiwezekana aanze kujishughulisha nacho. Lakini watu watajishughulisha vipi kama hawana taarifa za kutosha? Sio kama tunaenda pamoja, yes. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kushiriki kukuhabarisha, na bila shaka UTT Amis na uongozi mzima watanielewa nikiwatafuta na watanipa ushirikiano mzuri, au sio? Sasa bila kukalisha sana, leo ikiwa ni episode ya 5, inakuwa ni episode yetu ya mwisho katika kupitia taarifa ambazo ziko kwenye nini, kwenye website. Kwa leo nitakupitia kwa taarifa chache ambazo zimebakia kati ya zile ambazo mimi nimeona ni za muhimu. Baada ya hapa, kuanzia wiki ijayo sasa, kuanzia wiki ijayo nitaanza kupiga simu UTT Amis kuwatafuta kuanzia mtu mmoja mmoja mpaka mwingine, au sio, hadi nipate mhusika ambaye atakuwa yuko tayari kuweza kuzungumza na sisi, na nitahakikisha ninawapa taarifa kwenye hatua zote ambazo ninakuwa nikizipitia ili kuweza kukamilisha ili lengo, au vipi? Ya kingine, mtanisamee kwenye hichi chumba ambacho niko leo, niko ndani ndani fulani hivi na mtandao unaweza ukawa sio mzuri. Kwa hiyo nimepata experience wakati mwingine unakuta page inachukua muda mrefu sana kuload, lakini bila shaka tutaenda pamoja, au sio? Ehe, sasa kama ambavyo unaona kurasa yetu ni hii hapa, na nimekuwa nikitumia lugha ya Kiswahili na ambayo ningetamani kutumia pia katika siku ya leo. Kuanzia kwenye episode ya kwanza tumejifunza kuanzia UTT wao ni kina nani, na vitu kama hivyo. Alafu episode ya pili, ya tatu na ya nne tukawa tumetumia kuweza kukava mifuko ambayo wanatoa, hii mifuko sita ambayo unaiona hapa tumeikava kwenye episode 4 hizo za kwanza. Leo nakupitisha tu haraka haraka, kuna huduma ambazo za ziada, ni kama huduma za ziada, wao wameipa neno huduma. Hizi hapa mbili, halafu pia nitakupitisha kwenye kujifunza hapa. Kuna ufanisi wa mfuko, nitakuonesha tu kifupi, sio kitu cha sehemu cha kupitisha muda mrefu. Alafu nitakuonesha kwenye kujifunza wameweka material muhimu sana. Kwa kifupi, pointi chache ambazo wewe unatakiwa uweze kuzifahamu. Hizi ndio taarifa za leo ambazo nitakupatia. Baada ya hapo basi tutakuwa tumehitimisha swala la kupitia taarifa za kwenye website. Kwa hiyo tuende moja kwa moja kwenye huduma za UTT Amis. Tunaona hapa kuna Fund Management Services, lakini pia tuna UTT Wealth Management, au sio? Tuende moja kwa moja kwenye Fund Management Services. Nitakusomea kama kawaida, nitakusomea lakini pia nitaongeza komenti zangu kifupi pale ambapo nitaona kwamba inafaa. Wanasema fund manager for actually fund management services. Kwa hiyo wanatoa huduma za kumanage fund ambazo ni wanasema we are registered fund manager for the management of investment portfolio for pension funds. Kiufupi zile pension fund ama zile pesa ambazo wewe mwajiliwa unakatwa na kuweza kuzituma kwenye pension, kwenye ule mfuko wa pension. Sasa hawa pension wenyewe ama nisemaje, au wasimamiaji wa pension wao wanachukua hizo fedha wanaziwekeza mahala fulani, sio kwamba huwa wanakaa nazo bure, au sio? Na wakishawekeza mahala fulani, nadhani yale magawio yanayokuja kurudi huwa yanatumika pia kwenye either kukuza mfuko ama labda kutumia kwenye huduma nyingine. Siwezi nikaongea kitaalamu sana, sijui in detail, lakini roughly hicho ndicho ninachokifahamu. Sasa hapa UTT anajielezea kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamethibitishwa kusimamia portfolio. Portfolio ni idadi za yale makampuni ambayo mfuko wa pension umewekeza huko. Sawa. Kwa hiyo UTT ndo yeye amethibitishwa kuweza kusimamia wawekezaji wa pension funds. Lakini pia anasema private wealth management, we are also providing fund management services for the management of a portfolio of securities for the purpose of investment, whether on a discretionary authority granted by a customer or otherwise pursuant to a contract or arrangement with a customer. Labda kiufupi ninachoelewa hapa ni kwamba hata wewe kama mtu binafsi natokea una pesa nyingi au sio, labda ni mfanya biashara ama umerithi pesa na unataka uwekeze kwenye makampuni kadhaa, UTT wanaweza kukupa hiyo huduma ya kukusimamia huo uwekezaji wako kwenye hayo makampuni kadhaa ambayo umeweza kuwekeza kwa maelewano, kwamba ninyi mnaelewana, unataka wao wakusimamia kwa namna gani? Je, kwa contract ama arrangement fulani, je, kwa siri ama publicly, kitu kama hicho. Kwa hizi ndizo huduma ambazo wanatoa. Hii ni huduma ya kwanza, au sio? Twende tuangalie huduma ya pili ambayo wameita UTT Wealth Management. Kwenye UTT Wealth Management tunaona hapa wanasema kwamba UTT Amis inaukaribisha umma na wawekezaji kwa ujumla kujadili na kushauriana kwa pamoja juu ya uwekezaji na kisha kutengeneza aina ya uwekezaji kwenye soko la mtaji na dhamana unaoendana na mahitaji ya mwekezaji. Kwa hiyo hii ni tofauti na ile ya kununua vipande. Kwenye kununua vipande unanunua tayari, system ipo tayari, yaani wameshaweka system na wao wameshaamua portion hii inakwenda huku, portion hii inakwenda huku, sawa. Lakini kwenye hii service ambayo wanaitoa, wewe kama mwekezaji unapata muda wa kujadili nao na mnakubaliana unataka uwekezaji huo uendaje. Ndicho ambacho nakielewa hapa, na hii huduma inapatikana kwa kila mtu, lakini kuna kigezo kiko hapo chini ambacho naweza kusomea. Kwenye sifa wanasema wawekezaji wote binafsi au mashirika na taasisi zilizopo ndani ya nje ya nchi, maanake wana uwezo wa kushiriki kwenye hii huduma. Lakini kiwango cha chini cha kuanzia kuwekeza kwenye hii huduma ni shilingi milioni 100 kwa mpango wa kukuza mtaji au gawio au just malipo. Anasema tena gharama. Gharama sasa ya huduma maana yake ni unalipia 1% ya jumla ya rasilimali kwa mwaka. Kwa hiyo nadhani kiwango ambacho utakitoa katika mwaka huo kuanzia milioni 100, basi utalipia 1% ya hiyo fedha kiujumla. Mkataba na sera ya uwekezaji wanasema uwekezaji huundwa na kusimamiwa kwa kufuata matakwa na mahitaji ya mwekezaji sambamba na lengo. Kwa hiyo kama nilivyosema hapo awali, safari hii mwekezaji unakuwa una nafasi ya kuweza kujadiliana na UTT na mnaamua kwa pamoja huo usimamizi wao wa kusaidiaje ama huo uwekezaji uendaje endaje. Wao tu wanakuja kukusikiliza, halafu wanatekeleza kwa kusimamia yale malengo ambayo wewe umewapatia. Ukwasi wanasema muda wowote mwekezaji anaweza kupunguza sehemu ama uwekezaji wake wote. Aidha, hali ya ukwasi inategemea pia na aina ya uwekezaji. Kwa hiyo inategemea kwa sababu unawaambia stari gani iende. Kwa hiyo inategemea sasa, kuna maeneo fulani ukwasi ni rahisi. Ukwasi ni urahisi wa wewe kuuza ama kununua uwekezaji wako. Kwa hiyo ule upatikanaji wa fedha kupitia uwekezaji wako ni mrahisi kiasi gani, ndiyo maana ya Ya ukwasi. Kwa hiyo hizo ndizo huduma mbili ambazo wameziorodhesha wao wanatoa kama UTT Amis. Na hebu tuangalie kiufupi kwenye ufanisi wa mfuko. Kwenye ufanisi wa mfuko hapa wametoa taarifa, sawa, taarifa tu kuhusu labda mfuko upi una ukubwa kiasi gani, ina vipande jumla kiasi gani, vipande vina thamani yake kiasi gani kwenye kununua na kuuza. Lakini hiyo taarifa imewekwa mara mwisho lini? Sasa sitakupitisha hapa, wewe ukiwa na muda, hebu tembelea website alafu angalia, utakutana na taarifa nyingi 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 sana. Mimi nitakusomea line moja tu. Kwenye line moja kwa mfano wameweka hapa Umoja Fund. Kwenye Umoja Fund wanasema mpaka sasa hivi, sasa hii ni taarifa ambayo imewekwa latest ni tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2024. Kwa hiyo iko up to date hadi jana. Ukubwa wa mfuko umefikia bilioni 358, ndicho ninachokiona kwenye hii namba, bilioni 358 B ya baba. Ehe, halafu idadi ya vipande ni milioni 346. Kwa hiyo vipande viko milioni 346. Alafu thamani ya kipande kimoja ni shilingi 1,036 na senti 31.42. Lakini kwenye bei ya kununua kipande ni bei sawasawa na thamani ya kipande. Kwa hiyo ukinunua kipande unapata thamani ya kipande kama kilivyo, lakini bei ya kuuza kipande ni 1,025 na senti 95.11. Kwa hiyo ukinunua na kuuza leo leo, manake utapoteza kama shilingi 11, approximately shilingi 10 mpaka 11 hapo na pointi kadhaa. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo inakupatia kwenye upande wa fund performance, ama kwa Kiswahili wamehitaji ufanisi wa mfuko. Kwa kumalizia tu haraka haraka nikupitishe hapa kwenye kujifunza. Wameweka tu maneno kadhaa ambayo yanatakiwa yatumike kukuhamasisha na kukuambia kwa nini kuna umuhimu wa kuwekeza kupitia mifuko ya pamoja ya UTT Amis, lakini pia kupitia huduma ambazo wao wanazitoa. Wanasema misingi ya mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Uwekezaji katika mifuko ya pamoja ni rahisi kuliko unavyofikiria. Ni njia nzuri ya kukuza mtaji kwa wale wenye malengo ya muda mfupi, ya kati na ya muda mrefu. Wanatambua kwamba sio kila mtu anataka awekeze kwa miaka 25. Wako watu ambao wanataka awekeze kwa malengo ya muda mfupi, na hii inaweza ikawa ni kuanzia miaka 5 kushuka chini. Wako watu wanataka awekeze leo, mwakani achukue pesa hiyo aweze kulipia ada ya mtoto. Au sio? Lakini wako watu ambao wanataka wawekeze kwa miaka 10 ili akitoa ajenge jumba lake kubwa. Kuna watu ambao wanataka aweke fedha kwa miaka 30, akizeeka akafikisha umri wake wa miaka 80, basi anajua na pesa ya kutosha. Kama yeye hatafikisha huko, basi anajua hiyo pesa ikitoka itasaidia familia kuweza kuvukisha hatua kubwa. Kwa hiyo wanatambua hicho kitu. Wanasema mifuko hii ni aina ya uwekezaji wa pamoja ambayo inaruhusu wawekezaji walio na malengo sawa kuwekeza fedha zao kwa pamoja kwenye jalada la dhamana au mali nyingine. Wawekezaji wenye vipande hawamiliki dhamana hizo. Sawa. Wawekezaji wenye vipande hawamiliki dhamana hizo za mfuko moja kwa moja. Umiliki wa mifuko umegawanywa katika umiliki wa vipande. Kadri mfuko unavyo okay, naomba niishie hapo kwanza. Kwanza naomba nielezee sentensi ya kwanza. Ana maana gani anasema wawekezaji wenye vipande hawamiliki dhamana hizo za mfuko moja kwa moja? Ni kwamba iko hivi. Mfuko unakuwa umenunua dhamana, ama kwa lugha nyingine wanaita hati fungani, ama kwa lugha nyingine ndio huo uwekezaji. Mfuko unawekeza katika kampuni fulani ama ununua dhamana kutoka serikalini. Sawa. Wewe unaponunua kipande kutoka UTT Amis unakuwa haumiliki ile dhamana moja kwa moja, ama haumiliki uwekezaji moja kwa moja kama mtu ambaye amenunua hisa moja kwa moja kutoka CRDB. Mtu ambaye amenunua hisa moja kwa moja kutoka CRDB ama TBL ama wapi, anakuwa na umiliki wa moja kwa moja kwenye hiyo kampuni, anatambulika kama ni moja ya wamiliki. Lakini ukinunua kipande, wewe hautambuliki kama ni moja ya wamiliki wa kampuni hiyo fulani ambayo mfuko umenunua. Kwa mfuko ndio wenye ownership, ila wewe unamiliki mfuko. Kwa hiyo ni connection ambayo haiko direct, ila kuna kiungo hapa katikati na kiungo mwenyewe ndio mfuko. Ndio maana ya hiyo lugha ya kwamba kama mwekezaji wa kipande haumiliki dhamana ya mfuko moja kwa moja. Ehe, na sentensi ya pili akasema umiliki wa mfuko umegawanywa katika umiliki wa vipande.
Kadri mfuko unavyoongezeka ama kupungua kwa thamani, ndivyo thamani ya kipande huongezeka na kupungua ipasavyo. Idadi ya vipande inategemea bei ya ununuzi wa kipande wakati wa uwekezaji na kiwango cha pesa kilichowekezwa. Kwa hiyo wewe tuseme ili kuweza kusema unapata vipande 10 au 12 inategemea na pesa yako. Sawa, kama umetoa shilingi 100,000 lakini kila kipande ni shilingi labda umetoa 100,000, kila kipande ni shilingi 1,000, maanake unajua kabisa hapo utapata vipande vyako hivyo 100. Sijui kama tumeenda pamoja. Ehe, kwa hiyo inategemeana, lakini ukikuta thamani ya kipande ni kubwa, maana yake kwa pesa hiyo 100,000 vipande vitakuwa vichache. Ukikuta thamani ya vipande imekuwa ni ndogo wakati wa kununua, basi unakuwa una bahati ya kupata vipande vingi zaidi. Ndicho lugha ambacho nazungumzia hapa. Kawaida anasema kawaida faida ya mwekezaji kwa wamiliki wa vipande hupatikana kwa mfumo wa gawio na la mapato na kukua kwa mtaji. Kwa hiyo faida unapata ziko katika hizo kategori mbili. Cha kwanza ni mfumo wa gawio. Sasa kwa wale ambao wako kwenye kategori ya gawio, sio kila uwekezaji ambao unakusaidia kupata gawio. Kwa wale ambao tumeenda pamoja, nadhani tutakuwa tunaelewana. Kwa wewe ambaye huelewi vizuri kauli, pitia episode ambazo nimeshazifanya hapo nyuma. Kwa hiyo unapata fedha kupitia gawio la mapato, lakini pia kukua kwa mtaji. Kukua kwa mtaji maana yake kadri watu wanaozidi kuongezeka, mfuko unazidi kuwa mkubwa, na kadri mfuko unazidi kuwa mkubwa, mfuko ndivyo unavyotengeneza faida kubwa zaidi. Kwa hiyo na hata thamani ya kipande kimoja kimoja inakuwa ikiongezeka. Kwa kama uliwekeza 100,000, huu ni mfano. Kama uliwekeza 100,000 mwaka 1995, ile 100,000 bila kuongeza pesa yoyote, leo hii inawezekana ikawa imefikisha thamani labda hata milioni 5. Umeona? Kwa hiyo kuna ukuaji wa fedha ambazo umeweza kuziweka pale. Anasema kila kipande kinapata mapato sawa yaliyotokana na kiwango kilichowekezwa kama mtaji katika kipindi chote. Kila kipande kinapata gawio sawa, kinapata mapato sawa. Uwekezaji katika mifuko ya uwekezaji wa pamoja huhamisha utaalamu wote wa uwekezaji kwa wale wenye uwezo wa kusimamia masuala ya uwekezaji, na hao ndio sisi UTT Amis ama wasimamizi wa mifuko. Kifupi iko hivi. Wewe unapoanza uwekezaji, moja kati ya kitu ambacho wewe kama mtu wa kawaida unaweza ukawa hauna ni utaalamu wa mambo ya fedha. Sasa unaanzaje kuwekeza na ukiwa haujui mambo ya fedha? Ndio wanakuja kupatikana hawa watu wasimamizi wa fedha kama UTT Amis, wako na wengine wengi ambao ni binafsi ambao wanasimamia fedha. Hawa ni watu ambao wamesomea usimamizi wa fedha. Kwa hiyo wanavyokusaidia ndivyo wanavyotimiza lengo lao, na wewe wanakusaidia kuanza kuwekeza kwa sababu wao wanachukua ile jukumu, wanawekeza kwa gharama ndogo sana. Kwa hiyo hii ni moja kati ya njia rahisi sana za kila mtu kuanza uwekezaji bila kuwa na uhangaikaji mwingi sana wa kutaka kujua soko limepanda limeshuka, jamani ikoje ikoje. Hawa watu wanafanya kazi ya kustadi hivyo vitu na wao wanafanya maamuzi kulingana na hali ya soko inaendaje kwa niaba yako. Tuende kwenye faida pia haraka haraka. Anasema kuna faida zingine kubwa ambazo mtu unaweza kupata kwa kuwekeza katika mifuko inayosimamiwa na UTT Amis. Wameanza kwenye uwekezaji mseto. Wanasema katika uwekezaji mseto, kutawanya uwekezaji hupunguza hatari ya uwekezaji na kuongeza mapato. Hii ni kweli kabisa, tutakuja kudadafua siku nyingine. Hakuna kikomo kwa idadi ya wawekezaji ambao wanaweza kumiliki vipande kwenye mfuko wetu wowote. Kwa hiyo hakuna kikomo, unaweza ukamiliki vipande vingi iwezekanavyo sawa sawa na uwezo wako. Kuwepo kwa wawekezaji wengi zaidi katika mfuko ndio rasilimali zaidi na faida inayopatikana kwa uwekezaji mseto katika mfuko. Nimeshazungumza hii kwamba watu wakiwa wengi zaidi mfuko unakuwa mkubwa zaidi, na mfuko kuwa mkubwa maana yake pesa ni nyingi, na pesa inapoongezeka ukawekeza pesa nyingi zaidi, maana yake faida inayopatikana inakuwa kubwa zaidi. Kwa wewe ambaye unaendesha duka, nadhani unaelewa vizuri hii kauli. Alafu kwenye weledi anasema UTT Amis ndio wasimamizi wa mifuko yote sita, ni wasimamizi wa viwango vya juu vya kimataifa wenye rekodi ya mapato mazuri katika soko hapa nchini. Ikumbuke wasimamizi bora wa mifuko husaidia kuongeza kipato cha mwekezaji, hilo linajieleza wazi.
Kwenye usalama wanasema mifuko ya uwekezaji wa pamoja inaratibiwa na mamlaka ya masoko ya mitaji na inadhibitiwa na sheria ya mifuko ya uwekezaji wa pamoja yenye lengo la kumlinda mwekezaji. Kanuni hizi zinahusiana na shughuli za kampuni za usimamizi ama uendeshaji wa mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Kwa hiyo kifupi, kwa hivi, mbali na utaalamu wa hawa watu, kuna sheria ambazo zinalinda uwekezaji wako. Kwa hii inakuja kukuthibitishia kwamba usalama upo, kwa hata hao watu wakija kufanya uzembe wa aina fulani, sheria inaweza ikawaweka kwenye mstari na ukajikuta uwekezaji wako, licha ya kwamba hao watu wamefanya uzembe, ukajikuta umekuja kupata uwekezaji wako kama ambavyo ulikuwa umeuweka. Sasa hapa tunazungumzia kwa zile kesi zimetokea kabisa, kuna sintofahamu fulani ambazo ziko very obvious zimeweza kutokea. Mbali na hapo, riski za uwekezaji zipo kila siku. Alafu kwenye unafuu wanasema mifuko ya uwekezaji wa pamoja inakupa unafuu wa kununua hisa za makampuni yanayofanya vizuri. Mwekezaji ana uwezo wa kupata hisa zote ambazo mfuko umewekeza kwa ununuzi mmoja. Hilo nadhani inajieleza vizuri. Kwenye urahisi na vigezo vya uwekezaji anasema unaweza kuwekeza kwa muda mrefu ama mfupi. Hakuna kipindi mahususi au maalum cha uwekezaji kilichowekwa. Vipande vya mifuko ya uwekezaji wa pamoja ni rahisi kununua na ni rahisi kuuza. Mwekezaji anaweza kubadilisha mgawanyo wa mali kulingana na hali ilivyo. Mwekezaji anaweza kubadilisha uwekezaji kutoka uwekezaji wa msingi wa hisa hadi dhamana ya mapato ya moja kwa moja. Hatifunga au hizo dhamana za moja kwa moja wamefungia mabano, hatifungani za muda mfupi na hatifungani za muda mrefu. Alafu anaendelea anasema au mchanganyiko wa aina yoyote utakaohitajika. Hii inategemea na waraka wa toleo wa mifuko. Sasa nadhani hapo watakuwa na rifaa zaidi kwenye hizi huduma zao kama hii ambayo tumesoma mwishoni kwamba unajadili nao, alafu mnaweza kuona wao wawekaje uwekezaji ama wewe unataka kuwekezaji, alafu wao wanakusaidia kusimamia. Kwa hiyo either unaweza ukasema unataka kununua dhamana peke yake, ama unanunua hisa peke yake, ama unachanganya katika uwiano fulani ambao wewe utakuwa unaona unafanyaje, unaona unafaa. Tumalizie kwenye ukwasi. Mwekezaji anaweza kuwekeza kwa muda mrefu au mfupi kulingana na sifa za mfuko. Mwekezaji ana uwezo wa kuamua wakati anaotaka kuuza vipande, pia kupata pesa za mauzo ya vipande kwa muda mfupi. Kwa kuwa uwekezaji ni zoezi la muda mrefu, wawekezaji wanashauriwa kuwa na mtazamo wa muda mrefu ili kunufaika zaidi na uwekezaji. Kwa hiyo wanatambua malengo yako mengi. Kuna malengo ya mwaka mmoja, kuna watu wenye malengo ya miaka 5, kuna watu wenye malengo ya miaka 30. Ila wanashauri mara nyingi effect huwa inakuwa kubwa ya uwekezaji unapowekeza kwa muda mrefu. Hiyo iko hivyo, na hata wataalamu wa uwekezaji kutoka nje ya nchi, nimemsikiza sana Mr. Warren Buffett, naye amecomment the same thing. Unapoweka uwekezaji wako kwa muda mrefu sana, ndipo effect ya uwekezaji inaweza kuonekana kwa ukubwa zaidi, au sio? Kwa hiyo kifupi, hizo ndio ilikuwa taarifa ambazo niliweza kutamani kushare na wewe kwa siku ya leo, na bila shaka umeweza kupata kitu fulani kama umeweza kufuatilia kwa ukaribu kutoka mwanzo hadi wakati huu. Lakini wakati huo huo ninatambua bado ugumu wa lugha, kwa sababu hizi lugha za uwekezaji bado mpya sana, mambo ya dhamana na vitu kama hivyo ni mpya sana. Na nikawa nimeahidi nadhani kitu kikubwa kimoja kwenye hii program kwamba nategemea kuwatafuta hawa wataalam watupe tafsiri wanavyosema dhamana, wanavyosema huu ni mfuko ambao ulio wazi, wana maana gani, technical terms zote ambazo ni zinahusiana na mambo ya fedha watutafsirie, ili hata wewe ambaye unauza miwa ama unafanya usafi ama uko hospitalini daktari ama nesi uweze kuelewa pia haya mambo ya fedha, kwa sababu una haki na una wajibu wa kuelewa haya mambo, au sio? Na ndio maana mimi niko hapa ili kuwa kama bridge. Lakini zaidi ya hiyo, ninafanya pia juhudi ya kuhakikisha kwamba ninakuletea elimu za ziada za mambo ya uwekezaji. Kwa hata kesho kutakuwa kuna session ambayo tunachambua soko la hisa na Orbit Security, na tumekuwa tukifanya hivi sasa hivi ni wiki ya 5 nadhani, itakuwa ni wiki ya 6, tuko tunafanya uchambuzi huo. Na kwa kusikiliza mapendekezo ya wafuatiliaji, kesho tumeamua kuifanya itakuwa ni siku maalum ya kuongea kuhusiana na uwekezaji wa hati fungani ama uwekezaji wa dhamana, kwamba uwekezaji wa dhamana ni kitu gani. Na waongeaji wakubwa watakuwa ni Ami Julian pamoja na Fortius Rutabingwa, ambao hao wote wako chini ya ofisi ya Orbit Securities, ambayo hii ni ofisi ya wakala Mambo ya uwekezaji, au wanakusaidia kununua hisa kwenye makampuni fulani, wanakusaidia pia kukushauri bila gharama yoyote, au sio? Ya, kwa kifupi ilikuwa ni hivyo. Nikushukuru sana kwa ambaye umekuwa unanifuatilia mwanzo mwisho hadi siku ya leo. Kwa wewe ambaye unaona session kwa mara ya kwanza, endelea kufuatilia, subscribe, hakikisha umesubscribe ili uendelee kupata notification na kufuatilia taarifa nyingi ambazo zinakuja. I'm committed kuhakikisha kwamba ninakuletea taarifa nyingi ambazo ni useful na zitakusaidia kuweza kukuondoa kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine katika vitu ambavyo vinafaa kwenye maisha, au sio? Asante sana, nikutakie jioni njema. Bye bye.